Ukweli ni kwamba mimi sitaki kuamini kwamba Yanga wameshindwa kutengeneza uwanja, na siamini kama Yanga wanashindwa kutengeneza uwanja, siamini. Ila wasiwasi wangu mkubwa kwa hivi vilabu vyetu vikubwa viwili, Yanga na Simba, ni vilabu ambavyo vinaendeshwa kisiasa zaidi kuliko uhalisia. Sio vizuri eh? Ili uviendeshe hivi vilabu ni lazima utumike uongo uongo mwingi, ujanja ujanja mwingi, ili kuweza kuwawini mashabiki zake. Usipotumia huo uongo uongo mwingi, ukiwa mkweli mkweli, kuna eneo watakuchukia na utopata nafasi ya kufanya nini, ya kuviongoza. Kwa kuna eneo pia inabidi uwadanganye danganye kama watoto vile. Kuna muda lazima unandii uwapetipeti ili mradi uweze kufanya nini, kuendana nao. Kwa hiyo hata issue ya uwanja mimi nafikiri bado ni Tomaso. Tomaso ambalo lilianzia kwenye vibe ya siku ya wananchi. Kulikuwa kuna vibe kubwa, watu wamefurahi, msimu mpya umeanza, Young Africans. Kwa hiyo ile vibe iliendana na kile kitu pale kwa ajili ya kuendelea kuwatomasa mashabiki wa Yanga ili kuendelea kuwatawala kirahisi. Umeona? Na hiyo issue imetumika hata kwa Simba pia mpaka leo hii. Na hiyo ni kwa sababu hivi vilabu bado havijaachiwa rasmi kwa hawa wawekezaji. Kama hivi vilabu vingeachiwa kwa hawa wawekezaji, issue ya uwanja ingekuwa ni dakika 0 tu uwanja ungekuwa ushatengenezwa. Sio vizuri. Lakini hivi vilabu yani wanaamini kwenye wanachama ni vya wanachama na nini na nini. Issue ya uwekezaji process zimekuwa ndefu zaidi. Sababu mtu mwingine anahofia kwamba unaweza ukaweka hela zako pale alafu mwisho wa siku ukajikuta hela zako umedhulumiwa. Mpaka leo hii unaona kama mfano kama Mo Dewji, kuna muda Mo Dewji alikuwa analalamika anasema nishatumia zaidi ya bilioni 80. Unaona alikuwa analalamika mara bilioni 40, sio vizuri. Mpaka leo hii lakini hakuna majibu ambayo yanatoka ambayo ni sahihi. Kwa ukiniuliza mimi kuhusiana na ahadi ya uwanja kwa Young Africans, nitakwambia lilikuwa ni Tomaso na ahadi za furaha zaidi, hasa kwenye sherehe kama zile, ili kuwaridhisha mashabiki. Lakini kwa maana ya utimizwaji bado ni ngumu, ni ngumu mpaka siku ambapo Yanga itakubali kuingia kwenye mabadiliko ya kweli ya kiuendeshaji.